Hakitaitwa kiwanda bila watu, na watu hawataitwa wafanyakazi bila kiwanda, manake hawa watu wanashirikiana. Sasa tujifunze kuwaheshimu watu ambao ni wadogo kwenye maisha yetu, na vile vile wadogo wajifunze kuwaheshimu watu waliowazidi. Hii itakuwa inaleta maana sana na itakuwa inasimamisha hoja ya msingi katikati yetu, itakuwa inaleta upendo na ushirika katika kila jambo tunalolifanya. Ni swala ambalo ningependa kuliongelea. Kumheshimu mwenzio hahitaji Biblia. Kumheshimu mfanyakazi wako hahitaji Biblia, hahitaji Mungu akuambie mheshimu mfanyakazi wako, mthamini mfanyakazi wako, hahitaji kabisa. Kuna watu ambao hawapendi kupigiwa kelele na ni wadogo, wanapenda kuambiwa kwa hekima na busara, na unakuta anakusikiliza kuliko hata kawaida, kwa sababu umemheshimu. Kuna mtu mwingine mfanyakazi